Anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Siku zote anameremeta. Moyoni mwetu anameremeta. Dua zetu anameremeta. Kanisani anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Kwa vijana anameremeta. Wapi makofi jamani?
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana anaponya, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Inua Yesu jamani. Nataka tumuinue huyu Yesu asubuhi ya leo. Sioni watu wakichezea huyu Mungu jamani.
Yes.
Chezea huyu Yesu jamani. Chezea huyu Yesu jamani. Yesu. Haya, tunaenda kidogo tu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika ibada hii ya leo. Niko na furaha kuwaona kwa sababu inapendeza tunapoenda katika nyumba ya Bwana na pia tunapomsifu, kumwabudu, kwa sababu yeye ndiye sababu katika maisha yetu. Niko na furaha kuu kwa ajili ya Mungu kukuwezesha kufika katika ibada hii ya leo, kwa sababu inapendeza tunapokuja katika nyumba ya Bwana. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Baba. Nashukuru sana kwa ajili ya nyinyi wapendwa ambao Mungu amewaleta katika haya madhabahu. Hakika Mungu ndiye amewatuma mahali hapa, nami najua Mungu ndiye amewatuma hapa, na kwa sababu Mungu amewatuma mahali hapa, ni kilio changu, na nilipoanza hii huduma niliomba Mungu ya kwamba wote ambao Bwana atawaleta katika hii huduma, Bwana aweze kuwaguza na afanye jambo katika maisha yao. Nashukuru kwa ajili ya wale ambao wameamua kuwa washirika, sababu wale wameamua kuwa washirika wamekuja, wamekuja, wamekuja na bado wanakuja. Lakini wale ambao si wangu wanakuja labda siku moja, siku ya mara ya pili, alafu kisha labda Mungu anawaelekeza mahali pengine. Kwa hivyo nashukuru kwa ajili yenu, na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya watendakazi. Nilipoanza kuhudumu mahali hapa, nilikuwa na kilio changu na ombi yangu angalau nipate waimbaji. Nashukuru Mungu ameinua waimbaji katikati yenu, na Mungu pia ameleta waimbaji na nazidi kuleta waimbaji. Kwa hivyo niko na jambo kwa ajili ya kushukuru. Pia nashukuru kwa ajili ya kupata supporting staff, watu ambao tunafanya nao kazi pamoja, nikishukuru kwa ajili ya Brother Riga, amekuwa baraka katika hii huduma.
Na mara nyingi kama naweza kuwa nimesafiri, niko na hakika kwa sababu amehudumu nikiwa niko mahali hapa, na anaweza akahudumu na mkapata kubarikiwa. Kwa hivyo hata ukija ukipata kama labda nitakuwa siko around, ujue tu ya kwamba utapata kulishwa vizuri na utatoka hapa kama ushabarikiwa. Nashukuru pia kwa ajili ya Sister Nancy, amekuwa baraka kwa sababu ako katika leadership, yeye ni kiongozi wa wamama. Labda kama naweza kuwa haukuwepo wakati alipochaguliwa, nashukuru kwa ajili yake. Kwa hivyo watafanya kazi pamoja na Riga kama nitakuwa labda siko around, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma inaenda vizuri. Nashukuru kwa ajili ya binti yangu Sharon. Alipokuja mahali hapa, Roho Mtakatifu aliniguzia akasema ya kwamba huyu binti hajakuja tu kama mshirika wa kawaida. Huyu binti amekuja aweze kushikilia upande wa watoto. Na hata alipokuja mara ya kwanza, kuna mabinti wengi wamekuja hapa, yeye niliweza kumzungumzia mara ya kwanza, na nashukuru Bwana jinsi Bwana anavyozidi kumhudumia, jinsi Bwana anavyozidi kumtetea na kumpa moyo hata ni kwa ajili ya kutumika. Hakuna mtu ambaye huwa anajua kila kitu, kwa hivyo tunajua tu kwa kujitolea kufanya kile kitu na kwa ajili kuwa tayari kwa ajili ya kujifunza, na baadaye inafikia mahali unapofanya hicho kitu unafanya katika hali iliyo mzuri na watu wanapata kufurahia. Siku hii ya leo nitaongea kuhusu ukomavu katika Kristo. Nimekuwa nikiangalia yale mahubiri ambayo nimekuwa nikihubiri. Kuna msingi ambayo Mungu anaweka mahali hapa, na kila nyumba inapojengwa lazima tuanze na msingi. Hata hili jengo lilipojengwa tulianza na msingi. Msingi wa hili jengo tulilima mpaka tukafika katika mwamba uliokuwa imara, ama ile ground ambayo ilikuwa iko na very strong. Hapo ndipo mahali tulianza kujenga haya mawe yakipanda yakienda juu, kwa sababu msingi ukiwa imara ndipo nyumba itakuwa imara. Nyinyi ambao mnakuja mahali hapa, kama nitawafundisha maneno ya kuwapatia msingi ambao uko imara, hiyo tu ndiyo itaweza kuwasaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo labda kama tumekuwa pamoja tangu hii huduma ianze, huenda utaona nikisoma maandiko kisha katika ujumbe mwingine nikiweza kuyarudia. Ni kwa sababu ule ujumbe ambao huwa ninazungumza inakuwa inaenda sambamba na hayo maandiko, kwa sababu maandiko ni neno la Mungu. Na hata mara nyingi tunaposimama mahali hapa kuhubiri, wakati tunapohubiri, hata Roho Mtakatifu huwa saa zingine anaachilia vifungu vya maandiko, unaweza pata ya kwamba umeweza kuvisoma kwa saa hiyo wakati ulikuwa haujapanga awali, kwa sababu neno la Mungu liko na nguvu, neno la Mungu liko na uwezo, neno la Mungu liko hai. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa ajili ya ujumbe wa leo, ukomavu katika Kristo, unapata ya kwamba ili tufikie mahali pa kusema ya kwamba umekomaa, ili ifike mahali tuseme ya kwamba ukomavu, ili ya kwamba tuseme ya kwamba umemachua, ina maana ya kwamba kuna wakati ulikuwa uko mtoto, kuna wakati ulikuwa uko mchanga. Na mara nyingi watu wengi wanaendelea kukaa katika hali ya kuwa mchanga kuliko kukubali kukua na kukomaa. Tusome Luka 2 mstari ule wa 52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Bwana, tazama, niko mbele zako wakati na majira kama haya kulileta neno lako. Bwana, nitumie tu kama chombo kilicho tayari kuleta ujumbe wako. Bwana, nitumie tu kama sauti ya kuleta ujumbe wako. Wacha hili neno likaweze kubariki hawa wapendwa ambaye Bwana wanaenda kulisikiza. Bwana, wacha hili neno pia likaweze kubariki wote ambao wataliona katika mtandao. Bwana, mahali hili neno litafika likabadilishe mtu, hata kama atakuwa mtu mmoja akaweze kubadilika. Bwana, naomba tu Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani na akaweze kuhudumia hawa watu. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi muko na Biblia? Hebu nione kwa ishara kuinua mkono. Okay, tunashukuru Bwana kwa ajili ya wale ambao wako na Biblia. Mahali nimetoka kusoma maandiko inasema vizuri kabisa, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Huyu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Huyu Yesu alikuwa Mungu, lakini kwa sababu alikuja hapa duniani kutumia process za mtu kuingia hapa duniani, ijapokuwa tu yake ni tofauti moja ya kwamba yeye mimba yake ilikuwa Roho Mtakatifu, lakini alizaliwa kama mtoto yule mwingine yule, akalelewa na mama yake jinsi wazazi wote huwa wanalea watoto wao, na ikabidi ya kwamba akaweze kukua, ikabidi ya kwamba akaweze kushirikiana na watu wengine, ikabidi ya kwamba asiwe tofauti, ikabidi ya kwamba wanapomuona waone ya kwamba ni mtu wa kawaida kama yule mwingine. Kwa hivyo akawa mtoto mdogo, akaanza kukua. Na mahali ambapo nimesoma Biblia inasema ya kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ukomavu sasa ni nini? What is maturity? Hii kukomaa ama kitu tukisema ya kwamba kimekomaa, tunasema ya kwamba kimeiva. Tunasema ya kwamba hicho kitu kiko tayari. Watu wengi ambao wanapanda labda machungwa, yale machungwa yanapoiva unasema ya kwamba yale machungwa yashakomaa. Hata wale ambao wanapanda mahindi, yale mahindi yanapoiva tunasema ya kwamba yale mahindi yamekomaa. Kwa hivyo kukomaa ni kuiva, kukomaa ni kuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Wakati unapokuwa alafu imekuwa wakati unaweza ukaproduce, hapo tumesema ya kwamba tayari umekuwa umekomaa. Kukomaa kwingine, saa zingine unaweza sikia kwamba nimepewa cheki na hii cheki nimeipeleka kwa banki na hii cheki itakuwa matured baada ya siku kadhaa. Hiyo inamaanisha kwamba ile cheki itakuwa matured kwa ajili ya kutumika. Je, sisi walio katika nyumba ya Bwana Je, sisi tulio wa Kristo, kukomaa Kikristo ni nini? In Christianity life, kukomaa ni process ambayo inachukua muda mrefu ili ya kwamba tuweze kufanana na Yesu. Kukomaa katika Ukristo ni process ambayo inabadilisha tabia zetu, ambayo inabadilisha mienendo zetu, ambayo inabadilisha hata kufikiria kwetu, ili ya kwamba tufikirie kama Yesu. Unapokomaa katika Christianity unapata kuzaa matunda. Unapokomaa katika Ukristo unaonyesha katika hali ya kuwa na imani ambayo ni imani iliyo thabiti. Unapokomaa katika Ukristo unakuwa mtu ambaye uko humble, unakuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye hata unapofanya makosa na unagundua makosa ni yako, unapata kukubali na kusamea hata watu wengine. Kukomaa kama Mkristo inamaanisha ya kwamba unamtumainia Bwana kila wakati. Kwa wakati mzito, wakati wa matatizo, wakati ulio mgumu, kama wewe umekomaa, unamtumainia huyu Yesu. Kama umekomaa wakati unapitia challenges, wakati unapitia shida, haukui na hasira ambao unaelekeza katika watu wengine, bali unaogopa Mungu na kumtumainia Mungu ili ya kwamba uweze kufanana na huyu Yesu. Biblia imesema vizuri sana jinsi Yesu alivyokuwa anakuwa, aliweza kupata hekima, na alipopata ile hekima ilimsaidia kuweza kupata kibali machoni pa Mungu na pia kupata kibali machoni pa wanadamu. Kwa hivyo ukikomaa itakusaidia kuweza kupata kibali machoni pa Mungu na pia utapata kibali machoni pa wanadamu. Mara nyingi tunalaumu Mungu, mara nyingi tunalaumu wanadamu, ni kwa sababu matendo yetu na tabia yetu tuna behave kama watu ambao hatujakomaa, na kwa sababu tuna behave kama watu ambao hatujakomaa, hatupati kibali mbele za Bwana, hatupati kibali mbele za watu wengine, na hapo tunaanza kulalamika. Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na pia akipendeza wanadamu. Hiyo sura yote ya pili ya Luka imezungumzia Yesu na kukua kwa Yesu. Mstari wa 4 Biblia inasema hivi: Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi. Wazazi wa Yesu walihitajika waweze kwenda Bethlehem kwa sababu ilikuwa wakati kulikuwa na sensa, na ile sensa ilikuwa inalazimisha watu waende mahali ambapo walizaliwa. Mstari wa pili inasema, mstari wa 6 inasema hivi: and so it was, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Biblia inaeleza wakati Yusufu na Mariamu walipoenda katika Nazareti, ule mji uitwao Bethlehem, wakati wa kuzaliwa kwa Yesu kuliweza kufika. Kwa sababu ili ya kwamba uweze kukua lazima uweze kuzaliwa.
Na unapozaliwa, unazaliwa kama wewe uko mchanga. Huwezi zaliwa kama wewe hauko mchanga. Mstari wa 40, Biblia inasema hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake kijana Yesu. Kwa hivyo maandiko yanazidi kutufundisha kwamba huyu Yesu baada ya kuzaliwa aliweza kukua, na alipokuwa akikua aliweza kuongezeka nguvu, ikawa amejazwa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yesu anakuwa tu katika ile hali ya kawaida ambayo watu wote wale wanapitia. Mstari wa 42, Biblia inasema hivi: na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, wakaenda katika Yerusalemu. Walikuwa wameenda kuabudu katika Yerusalemu. Walikuwa wameenda kuabudu sababu mahali pa kuabudu palikuwa pale Yerusalemu. Na walipokuwa kwa mahali pale kuabudu, wakamaliza kuabudu, lakini wazazi wa Yesu wakatoka mahali pale na kumbe wakaacha Yesu nyuma, na wakujua kwamba Yesu amebaki. Walipofika kule nyumbani, ndipo wakatambua ya kwamba Yesu hawako pamoja naye. Kumbe Yesu alikuwa amebaki pale hekaluni, na wakaanza kumtafuta. Mahali pa kwanza kumtafuta huyu Yesu, waliweza kumtafuta katika rika yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu alipokuwa akiwa, alikuwa anakuwa tu kama watoto wengine. Na hapa hivi wanaanza kumtafuta kutokana na katika wale watoto ambaye alikuwa anacheza naye, watoto ambao walikuwa rika yake, watoto ambao walikuwa na miaka 12 kama yeye. Kwa hivyo Yesu alikuwa anakuwa katika njia ya kawaida, lakini hakuwa anacheza na watoto wenzake. Yeye alikuwa amebaki katika hekaluni. Walipomkosa wakarudi Yerusalemu, na waliporudi kule walimpata ako katika hekalu la Mungu na amekaa katikati ya walimu anafundishwa neno la Mungu. Na akiwa pale katika hekaluni alikuwa anauliza maswali ambayo alikuwa anaonyesha ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu si mtoto wa kawaida. Mstari wa 47 maandiko yanasema, nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake, kwa sababu Yesu jinsi alivyokuwa anajibu maswali, jinsi alivyokuwa anauliza maswali, ilikuwa inaonyesha ya kwamba kuna kitu ako nacho kitofauti, kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu. Nao wote walimsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Mstari wa 51, wakati wazazi wake walipoenda, sababu alikuwa ni mtoto ambaye anakuwa na kawaida, mtoto lazima aheshimu wazazi wake, mtoto lazima awe na discipline. Wazazi walipomwambia aweze kuondoka warudi naye nyumbani, Biblia inasema vizuri katika mstari wa 51, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Kwa hivyo Yesu aliweza kutii wazazi wake katika safari yake ya kukua. Hakuwa na kiburi, hakuwa na madharau, hakuwa mtoto ambaye anadharau wazazi wake, bali alikuwa ni mtoto ambaye anawatii. Sasa baada ya hapo tunafika katika kifungu cha leo ambacho ni Luka 2:52. Naye Yesu akazidi katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu. Kwa hivyo ukomavu katika Ukristo Inatuongeza hekima, na hii hekima inatusaidia kukua katika kiroho. Hii hekima inatusaidia kukua katika mwili. Hii hekima inatusaidia kufanya maamuzi yaliyo bora. Hii hekima inatusaidia kuheshimu watu wengine, na hii hekima inatusaidia tunapata kibali mbele za Mungu na pia tunapata kibali mbele za watu wengine. Yesu alipokuwa amekomaa, akiwa ako tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, ndipo Mungu aliweza kumpa assignment ambaye alikuwa amemtuma. Hii kukomaa kwa Yesu, hata kama alikuwa amekomaa kiroho, alihitajika pia aweze kukomaa kimwili, ili ya kwamba anaposimama mbele za watu, wale watu wataweza kumpa heshima. Kwa sababu kama wewe haujakomaa, ukisimama mbele za watu ambao ni wakomavu, watu ambao ni wakubwa, watu ambao wamekushinda kwa kimo, watu ambao wamekushinda kwa miaka, hawataweza kukuheshimu, hawataweza kukusikiza, hawataweza kusikia hata ujumbe ulio nao. Kwa hivyo ilimbidi Yesu aweze kukomaa na kufika kile kiwango ambacho atakuwa amemachua, na kama amemachua ndipo ataweza kufanya kazi ambayo Bwana alikuwa anataka aweze kufanya. Kwa hivyo kukomaa kwa Yesu hakukuwa tu pekee kiroho, pia mwili naye ilibidi ya kwamba uweze kukomaa. Na hii ilimsaidia sana, na hii ilimpa nguvu hata za kuweza kucommand na watu wakapata kumsikia. Hii ilimwezesha Yesu kupata heshima. Hii ilimwezesha Yesu kupata kibali, na hii ilimwezesha kufanya kazi ya Mungu vizuri. Sisi kama Wakristo, kukomaa kwetu ni kitu ambacho kinachukua muda. Kukomaa kwetu is a process. Kukomaa kiroho is a process. Ili ya kwamba tufanane na Yesu is a process. Si kitu ambacho kinaweza kikafanyika na wakati wa haraka. Is a process. For you to mature in Christianity life is a process. For you to be like Jesus is a process. Hebrews 5:8 to 14, Biblia inasema hivi: ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Hapa Biblia inazungumzia kuhusu Yesu, inasema ya kwamba ijapokuwa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii. Hii kujifunza kutii ilikuwa anajifunza kwa ajili ya kuwa trained na kwa ajili ya kutii, na ilibidi ya kwamba aweze kutii ili ya kwamba aweze kuwa mtu ambaye amekomaa. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Baada ya Yesu kutii, baada ya Yesu kukubali kumheshimu Mungu, aliweza kukamilika. Kwa hivyo sisi tunapokubali kupitia process, tutaweza kukamilika, na tutakapokukamilika ndipo tutakuwa vyombo ambavyo Mungu anaweza kutumia. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasavyo kwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si maji, chakula kingumu. Mstari wa 14, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa Kupambanua mema na mabaya. Paulo akiandika hii sehemu ya maandiko alifananisha na watoto. Alichukua kutumia mfano ya watoto, na anasema ya kwamba mtoto yeye huwa analishwa kwa maziwa kwa sababu bado hajakomaa. Hata nasi wa Kristo kama hatujakomaa tunalishwa na maziwa, lakini tutakapokomaa hapo ndio tutakuwa na uwezo hata kwa ajili ya kuweza kukula nyama ama kukula kile chakula ambacho kigumu. Bwana asifiwe. Yesu alijifunza kutii. Kwa hivyo ili ya kwamba uweze kukomaa unapitia process, na hii process itabidi ya kwamba uweze kutii. Maandiko yanasema vizuri kabisa, alipitia mateso, na hata wewe uweze kukomaa unapitia challenges, na moja ya challenges ambazo unapitia ni mateso ambayo utakumbana nayo katika maisha yako. Lakini utakapokuwa katika hizo challenges, jinsi utakavyo handle hiyo ndio itaonyesha ya kwamba wewe bado ni mtoto ama wewe umefanya nini, umekuwa na umekomaa. For us to be mature, ili ya kwamba sisi tuweze kukomaa katika Ukristo, lazima tupitie uchungu, tupitie tabu, tupitie kukataliwa, ndipo tutaweza kubadilishwa na kufanana na Yesu. Ndugu yangu, dada zangu, omba Mungu akusaidie ili ya kwamba usibaki tu kuwa mtoto, bali uweze kukua na uweze kukomaa na uweze kufanana na huyu Yesu. Tunahitajika kufundishwa mafundisho ya kwanza. Tunahitajika tufundishwe, ijapokuwa ilikuwa inatupasa sisi tuweze kuwa walimu, lakini bado tuko watoto, hatujamachua, bado tunahitaji ama bado tunakula chakula cha maziwa, wakati inatupasa tuweze kukula chakula ambacho ni cha nyama, kwa sababu maziwa ni kwa ajili ya watoto, nayo nyama ni kwa ajili ya watu ambaye wamekomaa. Kila mtu ambaye anatumia maziwa hajui sana neno la haki, kwa sababu yeye bado ni mtoto, hana ufahamu. Yule ambaye anatumia maziwa hana hekima, hawezi kuchagua baina ya jambo lizuri na jambo baya, hawezi kufanya maamuzi hata kuchagua kitu kilicho kizuri. Sisi kama tunahitaji tuonekane wa Kristo ambao tumekuwa machua, lazima tuombe Roho atusaidie ili tuweze kupambanua mema na mabaya. Na ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu tuweze kukua. Mungu anataka tuweze kukua, kwa sababu kuna vitu vingi sana Mungu hawezi kutupa kama bado tuko watoto, kwa sababu hata katika maisha ya kawaida kuna vitu ambao huwezi mpa mtoto. Kuna vitu vingi sana ambao lazima utakataa ama utamnyima mtoto mpaka wakati ule ambapo atakuwa amekuwa. Mungu anataka tukue, na wewe kama utachelewa kukua, utachelewesha Mungu kukupa kile kitu kizuri ambacho amekuandalia. Mara nyingi tunapoongea kukua katika maisha ya kiroho, hatuongei kuhusu physical, tunaongea kuhusu wewe kuamua kumjua Mungu na kumjua zaidi. Tunaongea wewe kuamua kumfuata Yesu na kumfuata zaidi. Tunaongea kuhusu wewe kuamua kumwabudu Mungu na kumwabudu zaidi. Tunaongea kuhusu wewe kuangalia njia zako na kuamua kuenda katika njia ambazo zitampendeza Mungu. Hiyo ndio itakuwezesha tu uweze kufanana na huyu Yesu. Mungu haja yake kila wakati ni sisi tuweze kukua katika kiroho, na kwa sababu hiyo anataka tubadilike, anataka kutubadilisha ili tuweze kufanana na yeye.
Jinsi maandiko inavyosema katika Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatanishwe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mungu anataka nia zetu ziweze kubadilishwa ili tuweze kufanana na Yesu, kwa sababu kama nia zako hazijabadilishwa, kama kufikira kwako, fikira zako hazijabadilishwa, hautaweza kufanana na huyu Yesu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mungu awageuze, muombe Mungu awasaidie ili muweze kugeuka, nia zenu ziweze kufanana na huyu Yesu. Kwa sababu kama utageuzwa nia zako, kama utageuzwa mtazamo wako, kama utageuzwa tabia zako na kuweza kufanana na Yesu, hapo ndipo utahesabiwa ya kwamba umekua. Kwa hivyo kukua is not about appearance. Kukua is not about the age. Kukua si ya zile vitu ambavyo umeachieve. Kukua si yale mambo umekamilisha. Kukua ni ile hali ukomavu uko nayo katika imani. Kukua si kufaulu katika elimu ama kusoma hadi ufike mwisho wa elimu. Kukua si kuanza kukompea, bali kukua ni wewe kujiangalia katika kioo cha neno la Mungu na kujiona ya kwamba, je, unafanana na Yesu? Je, utajuaje ama signs gani ambazo unaweza ukaona katika mtu na ukajua kwamba huyo mtu ni mtu ambaye amekomaa? Nashukuru kwa sababu ya Yakobo. Yakobo amezungumza sana kuhusu ukomavu. Na Yakobo anapoongea kuhusu kukomaa, inatusaidia kama Wakristo tuweze kuenenda katika hayo mafundisho, tuweze kukubaliana na hayo mafundisho, kuweza kufuata hayo mafundisho, ili ya kwamba uonekane ya kwamba umekua. Number one ni jinsi utakapokumbana na pressure ya maisha. A mature person is a positive under pressure. Unapokuwa katika matatizo, unapokuwa katika shida, unapokuwa katika dhiki, hapo ndio wakati unaweza ukaonyesha your maturity, kwa sababu if you are mature itaweza kukusaidia kuenenda vizuri ama kumaliza vizuri. Yakobo 1:2 and 4, Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Kwa hivyo kama wewe utakuwa umekomaa, hata kama utapitia katika temptation, utaweza kuvumilia, utaweza kuwa na subira, utaweza kuwa na imani ya kwamba mwisho wake utaweza kuona mambo mazuri. Je, utajuaje ya kwamba umekomaa? Utajua tu kama umekomaa, ama utajua mtu ambaye amekomaa kama atakuwa sensitive kuhusiana na mahitaji ya watu wengine.
Unapokuwa sensitive kuhusiana na mahitaji ya watu wengine, mtu ambaye anaangalia watu wengine, hiyo itakuwa ishara ya kuonyesha kwamba wewe umekomaa. Yakobo 2:8. Lakini mkitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mtakuwa mnatenda vyema. Kwa hivyo kama wewe umekomaa kama katika Ukristo, ama ili ya kwamba ujue mtu ambaye amekomaa ni mtu ambaye anafikiria sana juu ya watu wengine, mtu ambaye hayuko tayari kuhukumu, mtu ambaye ako tayari kupokea watu wengine, mtu ambaye ako tayari kushirikiana na watu wengine. Hiyo itakuwa ishara tosha ya kwamba wewe umekomaa. Itakuwa ishara tosha kwamba wewe umekomaa. Je, unawezaje kujua mtu ambaye amekomaa? Point number 3, kama huyo mtu atashikilia mdomo wake. Yakobo 3:1 hadi mstari wa 6. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalia, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na ushukani mdogo sana kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa. Biblia inasema vizuri kabisa, ulimi ni kiungo kidogo. Unaweza kuwa katika mambo mengi sana umejitahidi, lakini kama hutafaulu kujitahidi katika kutunza ulimi, wewe utakuwa ni mtoto, wewe utakuwa haujakomaa. Lakini kama utajua kuutunza ulimi wako, watu wanapoangalia maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako, matamshi ya ulimi wako, wanapoyaona wanaona ya kwamba huyu mtu anazungumza kama mtu ambaye amekomaa. Hapo ndipo utakuwa machua katika Christianity. Ulimi ni moto ule ulimwenguni wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiayo mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Huu ulimi unawasha moto. Kama wewe utakuwa mtu ambayo you have not mastered your mouth, itakuwa saini ya kwamba wewe bado ni mtoto. Lakini kama utamaster your mouth, your tongue, itaonyesha ya kwamba wewe umekomaa, kwa sababu ulimi hakuna awezaye kuufunga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Maandiko yanasema vizuri katika mstari wa 8 ya kwamba ulimi ni sumu, ulimi unaleta mauti, ulimi umejaa sumu. Kwa hivyo ili ya kwamba uweze kuonekana kama mtu ambaye amekomaa, lazima ujue kucontrol your tongue. Ukijua kucontrol your tongue, ndipo utaweza kuwa mtu ambaye umekomaa.
Na utakapokuwa mtu ambao umekomaa, utafanana na Yesu. Na utakapofanana na Yesu, hapo ndipo Mungu naye ataachilia zile vitu ambavyo amepata kukuandalia. Namba 4, je, utajuaje mtu ambaye amekomaa? Mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye mpenda amani. A mature person is a peacemaker. Ili ujue ya kwamba mtu amekomaa, utaona ya kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda amani. Yakobo 4 mstari wa kwanza, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Kama wewe si mpenda amani, kila wakati utakuwa unasababisha watu kupigana. Kila wakati utakuwa unatumia ulimi wako kugonganisha watu. Kila wakati utakuwa mtu ambaye unasababisha mizozo, unasababisha balaa, unasababisha matatizo. Ni mtu ambaye unasababisha watu kupigana, kwa sababu inaonyesha ya kwamba wewe ni mtoto. Mahali ambapo watoto wamejaa, kila wakati unaona watoto wakipigana. Wanapigana sababu ni watoto, hawajakomaa. Mathayo 5:9 inasema hivi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kama wewe utakuwa peacemaker, utaitwa mwana wa Mungu kwa sababu utaleta kupatanisha watu. Unapoenda mahali upate watu wamekosana, upate watu wamezozana, upate watu haelewani, utaleta kupatanisha wale watu. Na kwa sababu ya kufanya hivyo tu, utaitwa heri na utaitwa mwana wa Mungu na utaitwa umefanana na Mungu, kwa sababu wewe utakuwa mtu ambaye unapatanisha watu wengine, ili ya kwamba ionekane ya kwamba umemature. Point number 5. Mature person is a prayerful person. Mtu ambaye ako mature anaomba pasipo kukoma. Ile kujitoa katika hali ya kuomba, ile kujitoa kwenda mbele za Bwana na kutafuta uso wake, ile hali ya kumwomba Mungu inaonyesha ya kwamba you are mature. Na utakapokuwa mature unakuwa na subira, sababu subira zinaenda sambamba na maombi. James 5:7 and 8. Biblia inasema hivi, Yakobo 5 mstari wa 7 na ule wa 8. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri, sorry. James 5:7 and 8. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Maandiko yanatueleza vizuri tuweze kuvumilia, kwa sababu Bwana wetu anarudi. Wa mkulima, mkulima huwa anapanda kwa imani, na anapopanda anakuwa mvumilivu hata ni kwa ajili ya mvua ya kwanza. Anakuwa mvumilivu zile mmea ziweze kumea, na anakuwa mvumilivu hata kwa ajili ya ile mvua ya mwisho, na anakuwa mvumilivu hata ni kwa ajili ya kuweza kuvuna yale mazao ambaye ameyapanda. Kwa hivyo, ili ya kwamba tuweze kuonekana watu ambao tumekomaa, watu ambao Mungu anaweza akatupa zile vitu ambavyo ametuandalia, lazima Tuweze kuwa watu ambaye tunapopitia changamoto tunaonyesha ukomavu. Tuwe watu ambao tuko sensitive kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Tuwe watu ambao tuna control our tongue. Tuwe watu ambao we are peacemaker, na tuwe watu ambao tunaomba na tunakuwa na subira. Kukomaa ni process. Kukomaa inakufundisha, it's a training. Ili ufanane na Yesu unapitia process. Ili uweze kukomaa, hata we mahali ambapo umefikia ulipitia process. Na ile process iko na kufundisha. Hiyo process iko na training. Huwezi komaa tu overnight. Huwezi komaa tu kwa wakati mmoja. Lazima uwe na subira na lazima uweze kupitia katika hiyo process, ndipo utakapokuwa umekomaa. Biblia inazungumza katika kitabu cha Proverbs 22:6 ya kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Biblia inapozungumza hivi inasema ya kwamba wakati utakuwa uko katika process ili ya kwamba uweze kufanana na Yesu, itakuhitaji uweze kufundishwa, itakuhitaji uweze kuwa trained, itakuhitaji uweze kwenda katika njia ambazo zinampendeza Bwana, ndipo hata utakapokuwa mkubwa hautaweza kuacha. Tunapofundisha watoto wetu neno la Bwana wakiwa wachanga, itawasaidia kwa sababu hata wakati watakuwa wazee, lile neno litaweza kuwasaidia, lile neno litaweza kuwa taa katika maisha yao. Kukomaa katika kiroho inabadilisha tabia zetu, inabadilisha mtazamo wetu, na ili ya kwamba uonekane ya kwamba umekomaa, watu lazima waangalie tabia zako katika Kikristo. Je, wewe uko na tofauti gani na mtu ambaye hajaokoka? Wewe uko na tofauti gani na mtu ambaye hataendi kanisani? Utaonyesha tu tofauti hiyo kama tabia zako zitakuwa zimebadilika. Utaonyesha tu tofauti kama mienendo zako zitakuwa ziko tofauti. Utaonyesha tu jinsi watu watakapokutazama na waone ya kwamba unaenenda katika njia ambazo zinampendeza Bwana. Hapo ndipo watasema ya kwamba huyu mpendwa amekomaa. Kukomaa ni ile hali utakubali tabia zako zibadilishwe ziweze kufanana na Yesu. Biblia inazidi kutufundisha katika Wakorintho wa kwanza 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, inasema ya kwamba tusikae kama watoto wadogo. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husudu na fitina, je, si wana wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya binadamu? Paulo anaandika kwa kusema ya kwamba aliweza tu kuwapa chakula cha kiroho kama watoto, kwa sababu aliwaona walikuwa hawajakomaa, na ile tabia zao ndio ilionyesha ya kwamba hawa bado hawajakomaa, kwa sababu iliwapasa waweze kubadilisha tabia zao, iliwapasa waweze kubadilisha mienendo zao na waweze kuonekana watu ambao wanaenenda katika mienendo za kumpendeza Bwana. Kwa sababu bado anasema katika Wakorintho wa kwanza 13:11, nilipokuwa mtoto mchanga Nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Kwa hivyo anaandika kwa kusema ya kwamba sikuweza kuwazungumzia kama watu wazima, ni kwa sababu mlikuwa mko watoto wadogo, mlikuwa mko watoto wachanga, mlikuwa ni watu ambao mnapoangaliwa mienendo zenu zinaonekana zikiwa sawa na watu wa kimwili, na watu ambao hawajaokoka, na watu ambao hawajui neno la Bwana. Lakini mnafanya hivyo kwa sababu nyinyi bado ni watoto, lakini inakupasa uweze kukua ili kufikiria kwako uweze kufikiria kama mtu mzima, ili kutembea kwako uweze kuanza kutembea kama mtu mzima, ili kuongea kwako na mienendo uweze kuenenda katika mienendo ambazo zinaonyesha ya kwamba wewe ni mtu mzima. Tubadilishe nia zetu, tubadilishwe ili tuweze kuenenda katika njia ambayo itapendeza Mungu. Let us renew our minds, ndipo tuweze kutembea katika njia ambazo zitampendeza Mungu, ili ya kwamba njia zetu, ili ya kwamba mienendo zetu zikaweze kumpendeza Mungu na ziweze kupendeza mapenzi ya Mungu mazuri ndani ya maisha yetu. Na mapenzi ya Mungu mazuri ndani ya maisha yetu ni sisi kukua, na tutakapokuwa ataanza kutulisha chakula kigumu. Tutakapokuwa ndipo ataachilia zile vitu ambavyo ametuwekea. Tusikubali kushikiliwa na hii dunia. Tusikubali kuenenda katika mienendo za huu ulimwengu. Tusikubali kubadilishwa na maisha hapa ulimwenguni, bali tukubali kubadilishwa tufanane na Yesu. Na tutakapobadilishwa tukifanana na Yesu, hapo ndipo tutakuwa tumekomaa. Wacha Mungu atubadilishe na ukweli wake. Wacha Mungu atubadilishe na neno lake. Wacha Mungu atubadilishe ili ya kwamba tufanane na yeye. Na tutakapofanana na yeye, zile vitu ambavyo ametuandalia, zile vitu ambavyo vinapewa watu wakubwa, zile vitu ambavyo ni sehemu yetu ya urithi, ataweza kutupatia, kwa sababu urithi si kwa ajili ya watoto, urithi ni kwa ajili ya watu wakubwa. Machua, kuwa umekomaa ni kufikia kiwango cha kuacha kupeana visababu ambavyo havihitaji. Kukuwa machua ni kuwa na uwezo wa kupanga mambo yako ya muhimu kwanza. Kukuwa machua ni wakati ule utatumia hekima kati ya kuchagua ama kufanya maamuzi na kufanya maamuzi yaliyo bora, ili ya kwamba iweze kukusaidia katika maisha yako. Na kama utabaki immature, jinsi nimesema vitu vingi sana, Mungu hataweza kukupatia. Mungu hataweza kukupatia urithi kama utabaki kuwa mtoto. Mungu hataweza kuachilia Roho wake Mtakatifu kama utabaki kuwa mtoto. Mungu hataweza kukupa position of leadership kama utabaki kuwa mtoto. Mungu hataweza kukupa hata utajiri kama utabaki kuwa mtoto. Kwa sababu hizi vitu ambavyo nimetaja, kama utapewa na hujakuwa machua, vitaweza kukuharibu. Na si mapenzi ya Mungu akupe chochote kile ambacho kitaweza kukuharibu, bali chochote ambacho Mungu anakupa, yeye anataka kikaweze kuwa cha baraka, kikaweze kukuinua, kikaweze kuwa cha baraka katika maisha yako. Kama utabaki immature, kama utabaki mtoto, hautaweza kupata hizi vipawa za Roho Mtakatifu. Siku hii ya leo, omba Mungu abadilishe tabia yako. Omba Mungu abadilishe mtazamo wako. Omba Mungu abadilishe mwenendo wako, ili ya kwamba uweze kupata hizi vitu ambavyo anapatia watu ambao wamekomaa. Omba Mungu akusaidie ili ya kwamba uweze kupata hizi vitu ambavyo anapatia watu Ambao wamekomaa. Ombe Mungu aweze kukufunulia siri za ufalme wake, kwa sababu kama umekomaa, hiyo tu ndio itakuwa sababu ya Mungu kuachilia zile vitu vizuri ambavyo unataka kwake. Your maturity will determine what God can do through you. Let your thinking, speaking and reasoning be Christ like. Kama wewe Mungu atakuona ya kwamba uko mature, kama Mungu ataona ya kwamba unafikiria kama mtu ambaye ako mature, unatembea kama mtu ambaye ako mature, unaona kama mtu ambaye ako mature, unaongea kama mtu ambaye ako mature, ndipo ataachilia vitu vizuri ambavyo ungependa aachilie katika maisha yako. Ni mapenzi ya Mungu tukaweze kukua, ni mapenzi ya Mungu tuweze kupitia process na tuweze kufanana naye. Uliza Mungu siku hii ya leo akusaidie kupambanua kati ya mema na mabaya, akusaidie ili ya kwamba uweze kuwa mature, uweze kukua na ufanane naye, na utakapofanana naye ndipo utaweza hata kuurithi ufalme wa mbinguni. Mfunze mtoto naye atakapokuwa mtu mkubwa hataweza kuacha. Train a child the way he should go, naye atakapokuwa mkubwa hataweza kuacha ile njia ambaye umemfundisha. Paulo akaandika akasema, na alikuwa mtoto mchanga, na alisema kama mtoto mchanga, na alifikiria kama mtoto mchanga, lakini tangu nilipokuwa mtu mzima nimebadilisha mwenendo wangu, nimebadilisha njia zangu, nimebadilisha kuongea kwangu. Tumesoma katika Luka ya kwamba Yesu naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Siku hii ya leo, omba Mungu akusaidie ili uweze kupendeza Mungu na pia upendeze wanadamu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu uweze kukua, kwa sababu utakapokuwa ndipo utakuwa chombo ambacho kinaweza kutumika na yeye. Ombe Mungu akusaidie ili watu wanapokuona wakuone kama mtu ambaye unapatanisha. Watu wanapokuona wakuone kama wewe ni mtu ambaye unachunga ulimi wako. Watu wanapokuona wakuone kama wewe ni mtu ambaye unapenda amani. Watu wanapokuona wakaone kama wewe umebadilishwa na unafanana na huyu Yesu. Paulo akaandika akasema, nyinyi bado ni watoto wachanga, na kwa sababu ya hiyo ndio sababu nawalisha kwa maziwa. Maturity ni kuonyesha ya kwamba uko tayari. Maturity ni kuonyesha ya kwamba umekamilika. Maturity ni kuonyesha ya kwamba unaweza ukaproduce. Maturity ni kuonyesha ya kwamba you can be trusted with wealth, with position, with a word of God. Siku hii ya leo, dada yangu, ndugu yangu, tunapoachana ama kufika mwisho wa ibada ya siku hii ya leo, uende uombe Mungu akusaidie, usome neno la Mungu kila wakati, ujikabidhi mbele za Bwana ukiomba, uchunguze njia zako, uombe Mungu akusaidie ili uweze kuenenda katika njia ambazo zitakazompendeza. Uwe mtu ambaye unakubali kufundishwa, uwe mtu ambaye unakubali kufundishwa ili ya kwamba uweze kufanana na yeye, na utakapofanana na yeye basi atakuweza kukupa zile vitu ambavyo amekuandalia. Utakapofanana na yeye ataweza Kukupa zile zote ambavyo amekuandalia. Paulo akaandika akasema ya kwamba hajioni ya kwamba amefika, bali anakaza mwendo. Mara nyingi huwa tunajiona tumefika, lakini ni vizuri tukaze mwendo, kwa sababu kama utakaza mwendo huenda ukakosea. Kama hautakaza mwendo huenda usifaulu. Kwa hivyo uwe mtu ambaye you can be humble enough ili ya kwamba uweze kufundishika. Siku hii ya leo ni ombi langu ya kwamba Mungu anapotuona aone ya kwamba we are mature. Mienendo zetu zionyeshe ya kwamba we are mature. Kuongea kwetu ionyeshe ya kwamba we are mature. Kutembea kwetu kuonyesha ya kwamba we are mature. Tunapokuwa pamoja katika kushirikiana ionyeshe ya kwamba we are mature. Tafikia hapo kwa ajili ya siku hii ya leo. Tutazidi kujifunza zaidi juu ya kuwa mature, juu ya kulisha neno la Mungu, kufikia mahali pa kuacha tu kutegemea maziwa, kufikia mahali hata pa kutegemea chakula ambacho kiko kigumu. Yesu naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Wacha tukampendeze Mungu, na sababu tuko hapa hapa duniani, pia wacha tuwapendeze wanadamu, na tutawapendeza tu na tabia zetu, tutawapendeza tu na mienendo zetu. May God grant you the spirit of maturity. Bwana akupe roho ya ukomavu. May God move you from baby to a mature person. Bwana akutoe katika utoto na kuweke katika mtu ambaye amekomaa. Bwana akupe roho ya kufafanua mazuri na mabaya. Bwana akuzungumzie, Bwana akusaidie, Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akuongoze ili uweze kufanana naye. Ni tamanio langu nifanane na huyu Yesu. Wacha pia kaweze kuwa tamanio lako ufanane na huyu Yesu. Ni kitu kizuri kufanana na Yesu, ni kitu kizuri kufanana na Yesu, kwa sababu utakapofanana na Yesu utapata kibali mbele za Bwana na utapata kibali mbele za watu. Labda ninakosa kupata kibali, labda milango zangu zinafungwa kwa sababu sina kibali mbele za Bwana, na nimekosa kibali kwa sababu ya tabia zangu, nimekosa kupata kibali kwa sababu sijakomaa, nimekosa kupata kibali kwa sababu ya ulimi wangu, nimekosa kupata kibali kwa sababu mimi ni mtu ambaye I'm not a peacemaker. Siku hii ya leo, wache kaweze kwa ombi lako, wache kaweze kwa kilio chako, wache kaweze kwa mtazamo wako, ili ya kwamba ukapate kibali. Na utakapopata kibali, mambo mengi ambayo yanaonekana magumu, Bwana atayafanya yataonekana rahisi. Ule mlima ambao uko mbele yako, utakapopata tu kibali, Bwana atauondoa ule mlima, kwa sababu kile kibali ambacho Bwana atakupatia kitakuwa na uwezo wa kuondoa mlima ulio mbele zako. Ni ombi langu, Bwana awabariki. May God bless you. Bwana wa mbinguni awabariki. Baba wa mbinguni naomba awabariki. Naomba Bwana awabariki, abariki familia zenu, abariki watoto wenu, abariki kazi zenu, abariki chochote kile ambacho unaweka mkono kufanya.